Habari zenu, karibuni darasani. Leo tutasuka stitch ya mkono kama hii ambayo unaiona. Mwanzo kabisa kata mstari ambao utakuwa umenyooka, alafu ule mstari sasa tutaenda kugawa upande wa mbele kidogo tu kama hii ambayo unaiona. Alafu then hii inayobakia tutaigawa kati kwa kati. Sio lazima sana kugawa kati kwa kati. And then utaanza kusuka njia tatu. Baada ya hapo utachota nywele kidogo na kusuka kuelekea upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Na baada hapo utachota tena kulia kidogo, kushoto kidogo, na unapochota unaweza ukatumia ukucha ili nywele yako iweze kutoka na stitch. Okay? Umeona ninachokifanya? Kwa hiyo kama hauna kucha unaweza ukatumia vidole tu kawaida au ukatumia kichana, itakuwa ni vizuri pia ili nywele yako itoke hizi stitch stitch. Kwa hiyo nywele utachota kidogo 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 kuelekea upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Kwa wale ambao mnahisi nywele hii ni ngumu, sio ngumu kwa sababu kama tayari umeshakuwa na uwezo wa kusuka kibutu kwa kuelekea upande wa nyuma, okay, hii itakusaidia. Kwa hiyo kama hauwezi kusuka kibutu kuelekea upande wa nyuma, unaweza ukafanya mazoezi ili tuje tuipate stitch yetu. Kwa hiyo tutachota kidogo kidogo kuelekea upande wa nyuma mpaka pale ambapo tutaenda kumaliza. Utachota, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, utachota tena. Okay? Wakati naenda kuisuka nywele yangu hii ya pili, na kukumbusha kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu sana katika YouTube channel yetu. Na kwa wale ambao mmesha subscribe, karibuni tena. Okay? Na baada ya hapo, naomba niwakumbushe kwamba kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Chuo kimesajiliwa. Kwa wale ambao mnahitaji kusoma kozi ya kusuka, karibuni sana, bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnahitaji kusoma makeup na vitu vingine. Okay, so kwa wale ambao mtahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, utalipia shilingi 12,000 tu na utaendelea kujifunza vitu mbalimbali, kusuka, makeup na vitu vingine. So tuendelea kuisuka nywele yetu. Umeona jinsi ya kuchota, unachota nywele ni kidogo kidogo, unachota mara ya kwanza, and then unasuka mara ya kwanza, mara ya pili, alafu unachota tena, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Okay? Ni rahisi sana kama tu utafatiliza, lakini pia na kwa kusuka kwa mara ya kwanza lazima itakuwa na ugumu, mara ya pili, mara ya tatu, lakini kadri unavyofanya mazoezi ndivyo ambavyo utazidi kujua zaidi. Okay? Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnahitaji darasa la stitch, jamani, njoeni darasani tuwafundishe. Kwa wale ambao mnahitaji madarasa ya live, njoeni darasani tuwafundishe jinsi gani ya kusuka stitch ya mikono, jinsi gani ya kusuka stitch ya rasta, kwa sababu vitu ni vingi ambavyo wewe unapaswa kujifunza kutoka kwetu sisi. Kwa wale ambao mpo mbali na mnatamani kuwa karibu nasi, lipia shilingi 12,000 ili uweze kujiunga na darasa letu la online. Tunaelewana? Kwa wale ambao mnahitaji kusoma, kuendelea kusoma kupitia YouTube channel hii, subscribe kwa sababu vitu ni vingi. Okay, ukisha subscribe eka notification on kwa sababu sisi kila siku tunakufundisheni kitu kipya. Umeelewa? Kwa hiyo tunapokufundisha kitu kipya ni jukumu lako wewe kufanya mazoezi. Ukishafanya mazoezi basi jitahidi ututumie tuweze kurekebisha, okay? Haya, tunaendelea. Kwa hiyo kwa wale ambao mtashindwa kugawa nywele kati kwa kati, nitaandalia video nyingine ambayo itakuwa ni nywele ambayo imegawia upande mmoja. Nitakuelekeza tu taratibu, tutaenda kuelewana. Kwa mwanzoni usione kuna ugumu, usiwe na wasiwasi kwa sababu wengine wanasema hapa kwa kweli sitoboi. Hapana. Kwa kuwa tu ni mwanzoni. Umeelewa? Kadri unavyochota nywele ndivyo ambavyo mikono yako inazidi kuzoea. And this is our final look. Mteja amependeza, ukimsuka mteja wako hivi ana uwezo wa kutoka na kwenda sehemu yoyote ile. Umeona mteja wetu alivyopendeza jamani? Umeona hiyo nywele ni ya mikono tu kawaida eti. Ni stitch tu. Kwa wale ambao mna watoto wenu mnatamani wasukwe nywele hii pia ni nzuri na wafuata watoto, ambapo hupendi mtoto awe na mambo mengi mengi kichwani. Unamsuka mistari yake vizuri hivi, hata shuleni anaenda anakuwa na tofauti. Anakuwa amesuka mistari lakini mizuri. Karibuni, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye skrini. Okay? Yeah, hakikisha umesubscribe. Asante na endelea kujifunza nasi. Nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman. Bye bye.